Sasa ndugu nakwambia ni kuchoka. Yaani wewe nikamwingia kaka dudu hapo nitapata kwa minya nyoko.
Nakutania ngoja nakuonyesha.
Waislamu. Vipi? Eh? Wewe. Una shida gani wewe?
Ah, mama.
Una shida gani niambie basi.
Una ndoto mbaya mimi.
Ndoto mbaya ina gani? Au ina maana gani?
Nimesahau.
Umesahau? Isa mwanangu, waga nakwambia, mtoto wa kiume waga lali saa 12. Saa 12 ni masaa ya ibada mwanangu. Malaika wanapenda wale watu wanaoswali na mashetani waga wanapulizia watu wasiotaka ibada, ndio maana unaota ndoto mbaya, waga usikii. Hebu amka huko nikutume sokoni, nenda kanichukulie viungo nipike mboga mimi. Ha, muone. Ha, jamani. Hapa nikachukue.
Ehe. Shida nini?
Ah, unajua kuna vitu vingine vinafanya mpaka vinaboa.
Oh,
Ndio.
kuboa kwa namna gani?
Yaani mama imefikia hatua ya kutembea na vitoto vya 2000.
Sijakuelewa bado. Yaani unamaanisha nini kusema hivi?
Yaani mama anatembea na kitoto kidogo, yaani kidogo. Yaani ambacho mimi na yeye sema tunaendana.
Sasa kwa nini mama anafanya hivi?
Mimi sijui.
Sawa. Unajua nini? Wewe bado ni mtoto, sawa?
Ndio.
Kuna vitu ambavyo hutakiwi kuviharakia kuvijua, lakini ukikua utavijua, sawa?
Sawa.
Lakini by the way pia kwa sababu umenifikishia, mimi nitafanya uchunguzi. Kwani huyo mtoto unamfahamu labda anapoishi?
Mimi simfahamu, lakini najua tu kwa sura. Ila kuna siku tutakutana nitakuonyesha.
Itakuwa ni mwanzo mzuri, na nadhani sidhani kama ni jambo zuri. Yaani kwa kifupi unamaanisha kwamba mama anatembea na kijana ambaye mwenye umri mdogo, si ndio?
Ndio.
Na hicho kitu kinakuumiza sana.
Ndio, ndio maana mpaka nimekufuata hapa.
Sawa, wewe nenda nyumbani, kwa kuwa ushanifikishia, mimi nitafanya uchunguzi wangu, sawa? Lakini pia nitamfikishia mama, nitamwambia. Sasa hivi kuna sehemu na wahi. Kwa hiyo kwa kuwa muda umeenda sasa hivi, maana muda sasa umeenda. Wewe nenda nyumbani. Umeelewa? Okay, poa.
Heri kaka.
Kamsalimie mama, sawa?
Sawa.
Hata kama umekuja kuripoti leo, sawa kumsalimia.
Hodi. Hodi wenyewe.
Karibu.
Ah, asante.
Ila sina kiti hapo ndani.
Ah, thank you.
Na kuhusu kukaa wala hamna shida sana. Unajua nimepata shida sana mpaka kufika hapa. Sijui unanikumbuka?
Sura yako sio ngeni kwenye macho yangu. Ni bodaboda.
Bila shaka ndo mimi kabisa. Kumbe una kumbukumbu hivyo eh? Nilijua ushanisahau. Ila ile siku ambaye nimekuleta hapa, nisahau kwa mkoba wako kwenye pikipiki yangu.
Mungu wangu, unajua nilisahau.
Ujue ni siku nyingi sana zimepita. Ni zamani sana hiyo.
Na hizi nguo zetu ndefu ndefu, sijui ndo nini tena hii. Mbona kama Bazu? Pale kuna jambo. Naenda pale pale. Bazu. Ehe. Huu mkoba unatokea wapi? Na humu umetea nini? Eh? Sina kuuliza wewe.
Suliat, unafanya nini? Eh? Nakuuliza unakifanya nini?
It's kuja ni nini?
Samahani kidogo eh. Hivi Suliat, una matatizo gani? Una matatizo gani wewe? Ah, hapa kilichokuleta ni nini?
Mpenzi wangu, kwanza wasiwasi siku zote ni akili, sawa? Nimepita pale tena, nilikuwa na masafa yangu. Nimepita pale kwa bahati nzuri au sijui niseme kwa bahati mbaya, lilinikaa jani hapa. Kwa hiyo nimelitoa lile jani, nimeangalia hivi na kuona wewe na yule binti, alafu unampa mkoba. Ehe. Wewe tokea umewahi kunitongoza mimi na nikakukubalia wewe, kuna siku umewahi kunionga hata mkoba kama huu? Eh? Nakuuliza Bazu.
Alafu Suliat, wewe unahisi kama mimi nimekuja kufanya nini hapa? Eh? Unahisi mimi nimekuja kufanya nini? Alafu huo wivu wako wa kijinga utakuja kufanya mimi nije kulala na njaa. Hivi hivi kama hawa mimi yani Suliat, hawa mimi ndio biashara yangu. Hawa ndio pesa zangu. Haya unakuja kuniharibia, unahisi kitakuja kutokea nini?
Yaani kwa jinsi mlivyo kasimama, ehe, na yule binti pale alipo ana kangamoko. Ehe. Hata ingekuwa labda wewe natembea tembea huko umenikuta nimesimama na mwanaume, alafu yeye amevaa labda kibukuta au kipensi tu kidogo, mimi nimevaa hivi nilivyovaa. Eh, wewe unapita, ungenichukuliaje hapo?
Ifikie wakati naomba unielewe ninachokizungumza. Na hii sio mara ya kwanza na kuelekeza masuala ya kufuatana fuatana na mimi. Mimi ni mwanaume. Hivi kwa nini unapenda kuniganagana Suliat?
Lazima nikugande sababu nakupenda. Laiti ingekuwa kama sikupende, hata pale nilipokuona ningekupotezea tu ningepita, lakini nakupenda.
Sasa naomba nisikilize. Sawa mama, naomba nisikilize. Huu mkoba ni wa yule mdada. Alisahau kwenye pikipiki. Nimekuja kumletea. Sijui unanielewa. Samahani mama yangu. Naomba nipe mkoba nimrudishie mwenyewe.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Mkoba nakupa, lakini ujue kwamba nakupenda na yote nayafanya kutokana na kupenda. Sawa? Nakupenda sana mpenzi wangu.
Ah, nenda.
Sawa, nimekuelewa, lakini nakuomba mpenzi wangu usichelewe kurudi, sawa?
Sawa, nenda.
Haya, sawa.
Ah, samahani madamu wangu. Ni mpenzi wangu yule. Ana wivu sana. Naomba mzoee. Mkoba wapi?
Sawa.
Ah.
Umesema ni mpenzi wako?
Eh, ni mpenzi wangu.
Unaonekana na wivu sana.
Ah. Sawa madam, mimi naomba niruhusu niondoke. Siku nyingine.
Oh.
Hivi Ochu, unataka nikwambie kwa namna gani ili ujue kuwa nakupenda? Wewe Ochu,
Unanistua bwana.
Sasa muda wote nakuongelesha utakuwa unafanya nini?
Si unanistua taratibu. Okay, anakusikiliza, ongea.
Hivi mimi nakukosea nini? Mbona mimi ni mwanamke mzuri tu. Au kuambia kuwa nakupenda na kukosea?